Kilichopita pa Bugo-Sud, Bi Margeurita anachanganyikiwa na kuwa mu wasiwasi kuhusu hali ya binamu yake Makasi. Marigeurita anafikiri Makasi angelipasha fungwa kisha kutoroka mkundi la kijeshi la Hodari na kujitoa ku jeshi la serikali ya Bugo. Mwele naye kwa upande wake anamuunga mkono, ila anaomba waache kwanza, wasubiri sheria ifanye utafiti kuhusu hali yake. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Mwalimu na wanamemba wa fitness walijitia pamoja kutafuta porini Pablo ambaye alitekwa nyara na watenda maovu. Walifanya yote iwezekanayo na kumtafuta nafasi yote. Kwa mwisho walifikia kumpata, ila walikutana Pablo muhali mbaya sana. Je, unahitaji kuelewa mengi kuhusu historia hii za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Ai, hali ya Pablo hii.
Kambari, Maraba, mbona mpaka hivi hali ya Pablo iko mubaya, haiko hata napumua mzuri. Ah, hii kunguruma njo iko naniogopesha vraiment, na hii kupumua iko napumua difficilement.
Basi ile tu mutima, eh? Ile kutofanya hata movement fulani, mimi kuna nitia wasiwasi sana. Niko najiuliza atapona wala hatapona. Eh? Si ni Mungu tu bandugu.
Ah, hivi ni vibazo pe. Mwalimu ula nakuya.
Eh,
Mwalimu, tufanye aye.
Oui?
Mbona sie mafikirisha tuishia kabisa. Angalia hali ya Pablo, hakuna hata mabadiliko.
Vijana, msikate tamaa.
mwalimu.
Si vile?
Eh.
Msiogope kabisa. Majibu ya vipimo shatoka.
Ah.
Banasema
Bo baligundua kama iko saa Pablo alikuwa drogué.
Droge hata.
Ndiyo. Sasa inaonekana kama mpaka saa hii ile madrogi ngali mudamu yake.
Eh.
Oh.
Pia vile.
Ndiyo.
Mama, asa mwalimu, ile droge yenyewe haizi mletea matatizo msiku za mbele.
Oh, siwe sasa.
Bia hivi sijua vinageuzaka mtu kwa mwenda wazimu.
Na njo kweli ile
Aha.
Eh?
judroge zinapishana, kuko hata zenye zinaleteanaka bazimu.
Abo? Kweli?
Oh, Pablo wa batu di.
Asa lakini ndio maisha gani hii? Eh? Mbona tulikuwa tushakuwa hata bien pale kusantre. Hii jaribu natokea tena wapi?
Uone
Matatizo kila siku vraiment. Mungu, Mungu.
ibi ni ibibazo pe. Mwalimu, niko na wazo.
Oui? Wazo gani?
Ah, lakini sijue kama itatusaidia.
Ah, Mutima eleza tu usiogope.
Twambie tu mtima.
Ah, mi nawaza kui hali yenye Pablo iko ndani akose tunaweza mbeba ku hopitali ya Bugo-Sud, ata Muhumuro au Irusangi.
Tuambie tu.
Kule kote niko na batu wenye mi naweza ita bakufanya suivi yake.
Ah, bo, Mutima.
Karame.
Unapana wazo ya mzuri kabisa.
Ni wazo ya bien. Eh?
Nashukuru sana kuona gizi uko nashughulikia hali ya Pablo.
Ndiyo.
Asa kwa sasa muondoe mashaka.
Eh.
Wajua banganga biko nafuatilia hali yake karibu karibu.
Ah oui.
Bo, kabisa kwa sasa hayakuwa bado lazima tumpeleke kule mbali. Ah, hapana, hayakuwa bado lazima.
Ah. Eh, omwa vile basi hata.
Ndiyo.
Sawa mwalimu, bashikaze kumushurikia tone kama vitaendeka.
Ndiyo. Bo, sasa mimi nadhani murudie ku Centre Fitness eh?
Okay.
Naendelea kubakia hapa na Pablo nifuatilie hali yake pamoja na banganga.
Sawa mwalimu.
Eh, sawa mwalimu.
Mwende haraka basi.
Ndiyo
Ndio mwalimu.
Vijana.
mwalimu.
Mnakumbuka kama ko vijana benye balisema kama batafika pale ku centre kukia kujiandikisha?
Ndiyo mwalimu.
Ndio, ndio, ndio.
Voilà.
Eh.
Bakifika pale kabisa mwakaribishe mzuri, eh?
Eh.
En tout cas basijisikie kutupiliwa.
Usiofu mwalimu. Eh.
Sawa sawa.
Mwalimu, tunaenda ako sasa hivi.
Ndiyo.
Hasa mwalimu.
Oui?
Mbona Pablo anaweza tingiza vidole?
Mama ye.
Eh, anaweza jigeuza geuza.
Kabi nakuwa hai. Kambale.
Ateye ubwoba pe.
Binakuwa eh.
Nitie mganga haraka sana. Fanya haraka nitie mganga.
Mama,
Fanya mbio.
Leo Ema, Terezi, nilikuwa si ya kuona.
Abe? Mm.
Eh? Ungali tu na nguo yenye Margeurita alipatia komite ya wachuruzi ya kumipaka. Unawekaka kweli.
Yi.
Mie wa kuniuliza yangu sio hata komine ze itafuti.
Yesu. Tabu. Basi mina kwa mwarifu sawe. Mm-mm. Na hii nguo mimi nivalaka juu nionyeshe kama mimi naunga uongozi wa mwenzetu mwanamke mkono. Na haiko tu mwanamke. Eh? Lakini uongozi yenye kuna maendeleo iko inaonekana na macho ya watu.
Maendeleo gani? Maendeleo gani?
Haiko shia hapa kabisa leo hii bachuruzi ya soko ya kumipaka.
Nyamazia pale. Nyamaza kabisa.
Ase nini tena?
Si wewe ndio unasemea bi Margeurita.
Sasa
Hii turu utakosa kwenye utapakalia zambi yako mafuta.
nini tena unataka sema pale nini?
Haujuake mahabari weye.
Habari gani tena?
Shia, kisha unaenda unajifanya onjo bingwa mwana ya sheria yote ya Bugo. Civil, uko natuuliza shie.
Aha.
Yo tunayo mahabari.
Nyie nimuulize nini?
Ehe, manake wewe yasikia kama walikamata ndugu yake na Margarita mkono musaki.
Nini?
Hey, iko na bunduki kutoka mkikundi ya kijeshi.
Tabu. Tena unaanza ile habari yako yenye unaona ulokota mbalabala ya Bugo. Mbona mimi siyasikia hata ku radio?
Hapana, basi kila habari ndio wanatafutiaka ku radio.
Ni habari ya bongo.
Ni habari ya kweli.
Ae.
Lakini juu ni ndugu ya Margarita wako mwenye unasemeaka, baisha bififilisha kusudi bisisemeke hata ku radio.
Hey, kugisi tuko nasema sema pale. Inaonekana habari ni ya bongo.
Ni ya kweli?
Nani mwanakuya? Haiko Bi Margarita ule.
Ule.
Karibu mama, karibu.
Asante, asante, asante sana.
Yo mama wa watoto.
Asante sana, mimi nashukuru. Amjambo kwanza huko.
Jambo sana.
Antuka mimi naona movement isharudia kabisa hapa kusoko.
Ndio mama.
Si hivi njo batu wanapasha ishi katika amani na bundugu. Haiko vile.
Ni vile, ni vile.
Vraiment leo mimi sikukia hata juu ya mazungumzo fulani. Nilikuwa tunapita nikasema na mimi nibasalimie na nione gisi movement isharudia hapa kusoko.
Yo, unafahamu mzuri mama.
Mimi naona bilole vinaanza nyoroshewa kule ngambo. Leo msiniulize, mimi ndabauliza. Tena ndabauliza tu ulizo hii moya. Eske biashara inaendelea hapa mzuri? Si tu ile biashara yenyewe balikuwa na katala bisivuke mipaka, eh? Binaendelea mzuri. Biterezia yote tanijibia kwa ile ulizo.
Hakuna tena shida, hakuna shida mama. Ile biashara yote kabisa kunavuka mzuri bila hata tatizo hata moja. Na bachuruzi kutoka Irusangi, njaba wenye tuko nabo musoko. Hata na shie babugo mama yetu, tuko tunaanza vuka tu bila shida.
Asante sana wandugu. Lakini kitu mwatu yenda balomba ni kuhusiana na viongozi ili kupiganisha tena usalama mdogo yenyewe inaweza tokea kwenye mtu ajue. Hata hapa kubiashara inaweza chomokea. Ni kuhusiana tu na viongozi.
Ndio. Ndio. Pitao, mimi nadhani njoo kazi ya kuuliza Bi Margarita juu ile maneno ulikuwa unaniambia ile siku juu ya ile bunduki balikamatana ndugu yake.
Shindwa weka mama. Shindwa kabisa.
Nishinde tu ae. Ae.
Haushangane na Terezia. Unakuwa na mizaa mubaya.
Mbona ulikuwa unaniambia ile maneno?
Leo sipendi maneno. Ehe, upima, pima uone ndakushangaza hapa niko nakwambia.
Yeah.
Ndakukana sa vile Petro alikanaka Yesu.
Wangu. Tuliponeka chupuchupu mimi nakwambia.
Kipasi, acha kusema. Polisi ilikuwa imetukamata pa. Na kama sasa kiko mwali gani?
Achana kale.
Niko najiuliza kama kingaliki tu mpori au bishaka mwendekea kama hii dosia itatugusa ni Mungu tu.
Ha! Sie tuko tu makini. Mtu ajuake mon cher. Hasa, lakini baba papi, unajua kama ile siku linishangazaga.
Na nini tena mshamuka mwenzangu?
Aha.
Na we?
Ile siku ndio nikavumbula kama unayua kimbia. Ulikuwa naruka saa vile chui. We, ungepasha kwanjo karateka.
Basi ndakosa mosere. Ilikuwa kanaomba niprotege maisha yangu juu niendelee kuprofite raha yenyewe niko napata kupitia jamaa yangu. Eh? Nikufe tu kisha niache mwalimu na mapapi wangu na ila hapana, hapa bongo kabisa.
Baba papi, shusha kwanza sauti. Shusha sauti. Shusha sauti. Bon, tuache kwanza vile. Hasa tufanye nini maraba? Yu tuweze kwese mzuri mzuri kale kama mwalimu.
Ndugu yangu marasi na wazo kwa hili.
Mbona bitu abiendeke mon cher?
Ae.
Niko na shangala kuona klebe yangu ya karate iko naisha amo batu malgré biote benye tuko nafanya jua kutia ule mwalimu mwekwasio, alakini batu banaendelea kwenda kwake.
Bo, Kipasi, mimi nawaza ni kwetu kupima fikiri kuona kama eski yenye tukwamo biko na faida fulani.
Ha!
Ndi.
Baba pi, ndio unataka sema nini pale? Unachoka au?
Mshamuka, si yasema vile.
Si ndio nauliza sasa? Unataka maanisha nini? Usinipandishe sukari muhimu magharibi.
Sikia kwanza. Mimi naweza tu penda tupate muda mzuri ya kuzungumzia hii dossier siku nyingine.
Ema?
Hapana saa hii. Naona usiku isha enea. Niko na programu na madam.
Kwa?
Oro, haiko ya mzuri, tuende tuko naongea na mwingine iko mwakati yenyewe iko na raisonner am, wewe tufanye hivi, tuviongelee siku nyingine.
Ambo? Mako nasahau kama njo wakati ya mzuri ya kuongelea dosia ya Pablo.
Sina kwambia niko na rendezvous na madame.
Maraba weye. Hii siku kidogo depuis madama yako alirudia mwako. Kichwa yako ishaanza kuwa mo masambarana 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 ma confusion totale. Akose nywele zako walitia mubangi banduku.
Bile vinatokea wapi? Usikue natia bibi yangu mwai maongezi yetu.
Ema?
Tuheshimiane? Eh?
Bon, sawa basi. Ah, bon, sawa.
Tuheshimiane. Ah.
Urudie kunyumba mon cher. Madama sisirike, sama ulitoka asubuhi na hawayatandika.
Sasa ona tena.
Siko sai masiku wenje ushakuwa bibi.
Ona uko
Vraiment, mapenzi. Inakuwa sa mama pima.
unafika mbali kipasi.
Ba papi, kwa calme.
Watapitisha kipimo.
Kwa calme.
Mimi ndio unaweza ambia vile.
Pardon, kwa calme.
Ah, toka.
Mzee Kasiksi.
Baba.
Ewa. Samahani kwanza kuinterrompt.
Haina probleme ndugu.
Ujikaze unipatie kese moya ya bière na kese moya ya sucré. Hivi usiku haiingie bwana.
Wanachuma. Wale kwa sasa sikio zangu zisha video humu. Subebe tu zote mbili za biere wa.
Ah, hapana mzee Kasiksi. Hata haitawezekana. Jikaze tu unitafutie. Juu unaona njoo kurudia hivi. Tunatoka ziko ule mtoto ule binti mkimbizi mwenye alikufa na masasi.
Ah, ndio. Mimi naona.
Kisha banasema akutakuwa kilio.
Kisha kama kutakuwa kilio. Kisha pombe nini tena kuna uza?
Ewana, bale bakimbizi balikuwa muhuzuni sana.
Ah, walikuwa na sheria.
Et puis kuko bajene benye tulitoka nabo kumorgue mpaka kumakaburi.
Pole.
Kisha ewana, bakimbizi balikuwa ba mingi balitusindikiza. Njo mimi naona pale tuachane tu hivi hivi, tuchangie kachupa kamoya kamoya.
Eh bwana Chuma.
Ah, Charlie, uko pale?
Master, nashi tupatie hata kese moya ya sikre na moya biere shibangu yako benye tuko mngana tembeza pombe. Haiko vile bandu.
Ewana. Ewa, Charlie, ndugu yangu, aingekuwa mubaya. Lakini tatizo ni pesa. Hizi kese mbili njo tumina bakiana. Après kufanya madépenses yote ya maziko, ewa, mimi bakiana tu kese mbili, mais sinon haingekuwa hata problème.
Ah, acha bongo yako Chuma. Juni shiba ndugu yako unakosa pesa. Ha, unadhani kama hatujue kama wewe ndio ulilipia ile maisha yule mtoto wa étranger kutoka mumorgue na wewe ndio tena uligaramia ile kilio. Ujinga gani ile? Ah, na ya pili ya kushangaza. Wewe ndio ulifanya tena madémarches zote kusudi ile maiti yule mkimbizi baiziki tena mubulongoti hapa Bugo.
Si problème.
Hapana Chuma. Na shi tuko bandugu yako na tuko kiu. Eh bwana, uangalie vya kufanya.
Angalie nini Charlie? Wewe njoo hauna tabia ya kusema humu.
Eh?
Wewe si Chuma alikuita ndo sidie vijana kule. Bebalinda chimba kukatala.
Niseme
Mbele yetu humu na shote tuko tunasikia. Wewe usilombe hata pombe waache fujo.
Ah. Munisikilia ko mzee Kasiksi na Marabu. Ah! Mie, eski inawezekana mimi Charlie kabisa niende nizike mkimbizi?
Jua nini unaweza muziki.
Hapana. Sibangeli mtu patamu ule mpori manyama zetu zimukule.
Kwa madharau ya mbaya sana wewe Charlie wewe. Una kinywa mchafu.
Charlie, uko mtu mbaya hivi. Maneno gani unaanza sema?
Ah, ule.
Si mtu ni mtu tu lakini.
Mtu gani?
Si mtu sawa yeye.
Cha, siku gani mkimbizi tafika kukili yangu mi Charlie?
Wewe nani?
Wewe mtu gani? Uko na nini?
Mie Charlie. Kisha Chuma anze sema seo niende kukilio. Kukilio? Hapana. Kilio ya mkimbizi iko kilio.
Nini sasa?
Abo, ni nini sasa?
Inapaswa kwa ni kilio ya kicheko.
Acha fujo pale wewe Charlie. Uko unatuambia nini uko tulumisha kichwa? Wewe nishakwambia hii roho mbaya ya chuki ndio inakuwa nayo ishakufa kiwelewele mbele ya watu wewe.
Chia, bale bakimbizi haiko batu. Ni manyoka zile ndugu yangu.
Nilishaona John ni watu wandana kukimbia sasa wewe Charlie.
Achana na ile.
Uko na chuki moya mbaya sana endaka nafukuza watu wasikusogelee juu wamkizie roho mbaya yenye uko nayo. Wewe kuchuma beba mapombe zako.
Merci.
Na mimi nakuongezea kese moja na nifikishie kule kilio njoo yangu pole ile na mimi ndugu.
Asante ndugu.
Na unipandie shukrani zangu kwa wale vijana wote wenye niliwaunga mkono kule ndugu yangu. Achana huko na Charlie kiwelewele mwenye hayue kama naye kesho anaweza pata magumu.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Kijana Charlie alitumia maneno mazito kwa Chuma na mzee Kasiksi wakati amesikia kama Chuma amemsaidia mtoni kuzika mtoto wake ambaye alifariki kupitia ajali ya kupigwa risasi kambini. Sababu tu mtoni ni mkimbizi, Charlie anafikiri hastahili chochote. Je, unafikiri ni nini nasukuma Charlie kuchukia na kudharau wakimbizi kiasi hiyo? Ni sababu gani wengi pabugo wanaona tu mabaya wa etranger, wakimbizi hawahesabu hata mema yao moja?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.